Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Ngane tuna na wataalamu na viongozi wenzangu wengine ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakisema, na hususan Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa rai kwa wafugaji kuhakikisha kwamba angalau basi tunajaribu kuenda kuzingatia ushauri wa wataalamu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufugaji wenye tija. Unapofuga kwa mfano ng'ombe, matarajio yako ni ama upate maziwa au upate nyama nyingi ya kutosha au maziwa mengi ya kutosha. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo ni baadaye, pengine ngozi na vitu vingine, lakini hasa basically ni maziwa ya kutosha, nyama ya kutosha. Sasa unapokutana na ng'ombe kama huyu ambaye tumemwona pale, ambaye ana kilo 1000, huyu ni sawa sawa na ng'ombe wa kienyeji wanne. Maana ng'ombe wale unaweza kukuta ni chini ya kilo 250, aliyejitahidi sana kwenda 250. Kwa hiyo ni ng'ombe wanne, ambapo ng'ombe wanne wale utawauza kwa shilingi 200,000 mbili, utapata shilingi 800,000. Lakini huyu mmoja tu unapata shilingi 1 milioni au 2 milioni ukimuuza kama wanyama. Lakini kwa yule wa maziwa unaweza ukawa na ng'ombe wa kienyeji ng'ombe 20 ukapata lita 10, wakati ni ng'ombe mmoja itakiwa kutoa lita 16. Kwa hiyo unaona kwamba ni lazima wananchi na sisi wafugaji, mimi mwenyewe ni mfugaji, tufikirie kubadilika ili twende na hali halisi ya gharama za uzalishaji. Kwa sababu unamkuta sasa mfugaji huyo ana ng'ombe karibu 500, kwa nyama hawafai, kwa maziwa hawafai, wanyama ng'ombe wamekonda na yeye mwenyewe mwenye ng'ombe kakonda. Kwa hiyo kimsingi ni hasara juu ya hasara. Lakini pia migogoro ni mingi, kwamba ng'ombe hao wengi wamesababisha ugomvi kati ya wafugaji na wakulima, lakini pia imesababisha uharibifu wa mazingira kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo haya yote hayo ukiangalia, lazima wananchi wetu tuwafundishe na tuwaelekeze wabadilike na kufanya ufugaji wenye tija, kilimo chenye tija cha kisasa kwa kuzingatia utaalamu ambao kwa kiasi kubwa kwa kweli kinafanywa na wataalamu wetu. TALIRI hao wametuonyesha ubunifu, ugunduzi mbalimbali na wamefanya researches, wana matokeo mengi. Ukitaka nyasi, ukitaka mbegu mbalimbali, kila kitu kipo. Kwa hiyo swala ni kuvifikia, na sisi kama serikali tumeshafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba karibu kila kanda kuna huduma zote za uainishaji, uhimilishaji, kila huduma zipo. Lakini pia madume bora karibu kila kanda yapo. Kwa hiyo kimsingi ni swala la wananchi kuwa tayari kuchukua mawazo haya tunayatoa ili kuweza kubadilika na kufanya ufugaji na kilimo cha kisasa.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.